Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Ni mengi yamesemwa na ni mengi yamezungumzwa kuhusiana na mshambuliaji wa kimataifa wa Kongo anayechezea klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Fiston Kalala Mayele, kwamba anaondoka katika klabu hiyo na anaenda katika vilabu kadhaa nje ya mipaka ya Tanzania. Mayele alianza kuhusishwa kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, lakini baadaye taarifa hizo zikaonekana kama sio za kweli. Baadaye tetesi zikashika kasi kwamba Mayele yuko mbioni kujiunga na klabu ya RS Berkane nchini Morocco, ambayo alikuwa anachezea Tuisila Kisinda na Clatous Chota Chama. Baadaye tena zikatoka tetesi Waarabu wa Sudani wamedhamiria kweli kweli kuhakikisha Fiston Kalala Mayele anaondoka anajiunga nao katika klabu ya Al Hilal Omdurman. So taarifa ikufikie leo, klabu ya Yanga kupitia ukurasa wao wa Instagram wametangaza rasmi kumuongezea mkataba mpya wa miaka 2 Fiston Kalala Mayele, na hivyo ataendelea kusalia Jangwani mpaka 2024. Mashabiki wa Yanga mara baada ya taarifa hizo kutolewa wakaanza kucomment kwa kutania, ogopa matapeli, Mayele hauzwi. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.